Ya habari za asubuhi au za mchana au jioni. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji unaendelea na shughuli zako za kawaida. Karibu Njiapanda Computers Technology. Njiapanda Computers Technology ni channel ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kusaidiana na kushare changamoto mbalimbali ambazo zipo katika uwanja wa kompyuta pamoja na matumizi ya kompyuta kwa ujumla. Kitu cha kwanza huenda ningeanza kwa utambulisho. Kwa nini tunajiita Njiapanda Computer Technology? Tumejiita Njiapanda sababu ya kwanza, Njiapanda kama ilivyo humfikisha mtu sehemu yoyote ambayo anahitaji katika dunia. Kwa hiyo Njiapanda channel ipo kwa ajili ya kufikisha wewe katika matumizi sahihi ya muda kwa kutumia kompyuta ambayo itakuwa inarahisisha kazi yako. Lakini sababu ya pili, tunajiita Njiapanda kwa sababu ya kusaidia kutatua matatizo au shida yoyote ambayo inahusiana na kompyuta na ambayo pengine imekuwa ikikuweka njia panda. Na mwisho kabisa ni kuunganisha sehemu au sekta mbalimbali za maisha kama biashara, elimu na baadhi ya nyanja nyinginezo kwa kutumia kompyuta. Tutatumia kompyuta kwenye elimu, tutatumia kompyuta katika biashara pamoja na sehemu nyinginezo za maisha. Huduma ambazo chaneli yetu itakuwa ikizitoa sana katika mtandao. Huduma ya kwanza ni mafunzo ya kompyuta ambayo itatusaidia katika kazi zetu za kila siku maofisini. Ofisini zipo kazi nyingi tunazifanya, lakini tunazifanya manually. Kwa hiyo chaneli hii itakuwa inatoa mwongozo namna ya kufanya kazi mbalimbali kulingana na matakwa ya watu. Lakini si tu matakwa ya watu, vile vile itakuwa inatoa program mbalimbali kama tutakavyoona mwisho kufuatana na ratiba ambayo channel hii imejipangia. Jambo la pili ni kusaidia kujibu maswali mbalimbali kwa watazamaji wetu. Endapo una swali linalohusiana na kompyuta katika zile nyanja ambazo tumekuwa tukizielezea au kuzifafanua katika channel yetu, basi tutakujibu au kukupatia msaada zaidi kama utahitaji. Na jambo la mwisho, sisi tuna design program mbalimbali anayehitaji ambazo zinaweza kutumika locally kwenye kompyuta yako au unaweza kuzitumia kwenye internet. Iwe ni program za ofisini, program za shule, program za biashara, zote tunaweza kudesign kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Lakini jambo lingine, upo tofauti kati ya chaneli yetu na mafunzo ya shule. Chaneli yetu ni ya mafunzo, lakini tunajua mafunzo yanapatikana shuleni. Chaneli yetu ni tofauti na mafunzo ya shule. Kwa nini? Tunajikita zaidi katika kazi halisi zilizopo ofisini na namna ya kuzirahisisha, au kazi halisi zilizopo katika biashara na namna ya kuzirahisisha kwa kutumia kompyuta. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tunatumia program za mwanzo kabisa mtu yeyote anaweza kujifunza. Kwa mfano, katika biashara unaweza kutumia program ya Excel, unaweza kutumia program ya Access, na mwisho tukimaliza hizo mbili huenda ndio tutaenda kuangalia namna ya kutumia web programs. Ama jambo la mwisho, tunatoa mafaili ya kujifunzia bure kabisa. Kwa atakayekuwa anafuatilia mafunzo yetu, basi kuna mafaili tutakuwa tunampa kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Na mwisho kabisa nimalizie kwa ratiba. Ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Siku ya Jumatatu tutakuwa tunaweka mafunzo kwa namna ya kutumia Excel. Tutaanza mwanzo kabisa kwenye Excel, kisha tutakuja mwisho kabisa Advanced Excel. Hapo utajifunza namna ya kutumia Excel ofisini au biashara ama shuleni pamoja na sehemu nyinginezo. Siku ya Jumatano tutajifunza programu ya Access kwa njia nyepesi kabisa, kwa hatua kwa hatua, na namna inavyoweza kusaidia kufanya kazi zako za kibiashara au kazi zako za kishule na nyinginezo. Siku ya Ijumaa tutatoa mafunzo kwa ajili ya web app. Kama kuna mtu anataka kujifunza namna ya kudesign application ambazo zinaweza kufanya kazi kwenye internet au kwenye mtandao, basi siku yake itakuwa ni siku ya Ijumaa. Na siku ya Jumapili tutakuwa tunatoa baadhi ya programu ambazo tumetengeneza na namna zinavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo fuatilia chaneli yetu Jumatatu, Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili uweze kujifunza, kadhalika uweze kuona vile vitu ambavyo sisi tumekuwa tukividesign. Asante na kwaheri.